Hey, hello viewers, good morning my people. How are you? Mpo poa? Saa hizi ni saa 11 alfajiri. Saa 11 alfajiri kama mnavyoona mji ndo ule pale. Sasa ninaenda kuchukua minazi somewhere. Naenda kuchukua minazi somewhere ili niende nikapande plot ya kule. Nilipanda lakini nilipanda michache. So sasa ninaenda kuchukua minazi ili kwamba niende nikapande plot ya kule. Ngoja nikwambie kitu. Ndugu yangu, fanya kila kinachowezekana sasa hivi. Baada ya miaka 5 6 baadaye kitakusaidia sana. Kitakusaidia sana sana sana. Panda kama una eneo, panda. Hata ukipata miwili, panda. Sio minazi tu. Machungwa, machenza. Ukipanda mti mmoja mmoja vitakusaidia sana. Unaona hii minazi? Hii bwana ni minazi. Unaona hii? Unaona hii? Unaona hii? Hii ni minazi. Tayari ilishapandwa, ndio miche sasa hii. Ilishapandwa tayari. Sasa tunaipanda. Mingine ipo kule. Kwa hiyo saa hizi hivi alfajiri naenda kupanda kule. Alafu hii hapa nitarudi kupanda baadaye huku nitakaporudi. Naenda kwenye plot yangu ile ya pili nje ya fence. Nikitoka kule nitarudi kuja kupanda hii hapa kuziba gaps. Kuna baadhi ya gaps napanda ndani ya fence kwa sababu watu wanaiba nazi. Nataka nikwambie nazi ni muhimu sana, hasa watu nyinyi mnaoishi pwani, mnanunua nazi bei ghali sana. Hebu panda nazi hata miti miwili mitatu nyumbani kwako, itakusaidia. Nunua mmoja mmoja mche, nunua nazi moja moja, panda. Usitake kununua kila kitu kwenye haya maisha. Maisha ni magumu mno. Kwa hiyo hapa saizi nimeamka naenda kupanda leo Jumamosi, nimeipanga Jumamosi ya leo vizuri sana. Naenda kupanda minazi kule nje. Na huu ni mji wangu na uacha sasa, naenda kule nje. Nao naelekea kwenye fence. Mimi ni huyu hapa. Sasa umeniona eh? Nipo tayari kikamanda. Na nisoma. Naelekea kwenye fence kwenda kufanya nini? Kwenda kupanda hiyo miche. Miche nilipanda mingi kule, lakini sasa kuna gaps ambazo naona zina nafasi, lazima nazo nipande. Kwa hiyo ndo naelekea huko, kama unavyoona hapa sasa hivi naelekea getini, naenda kutoka ili niende hapa ofisi ya kijiji. Tupo karibu na ofisi sisi. Funga geti kwanza, maana siwezi nikaliacha wazi, mbwa wangu atatoka. So naelekea huko, nafikiri tutawasiliana zaidi baadaye. Nataka tu nikwambie wewe ndugu yangu, panda minazi itakusaidia sana baadaye. Kama sio wewe basi watoto wako. Nikagiza bado, naenda kutega na mpira kwenye minazi mingine ili iendelee kujaa maji. Mimi nakupenda sana, ndio maana nakushirikisha ubuyu mbalimbali kuhusiana na maisha. Unajua kwenye maisha ni ujanja tu, maisha ni magumu, hakuna mshahara unaotosha, ni ujanja tu na kujituma. So nimemkurupusha mista huko apite hivi anipe mpira ili mimi niweke mpira kwenye minazi. Mimi nakupenda sana, tukutane baadaye, sawa? Love you.